Mlikuwa mnatuombea tufungwe, lakini tumeshinda. Tilililililililili, tumeshinda. Tunajua huko mliko mnaumia, tunawapa pole. Tunawapa pole wale watu mnaoumia kwa huu ushindi wa Yanga. Mlikuwa mnatuombea Yanga tufungwe, lakini tumeshinda. Roho mbaya zenu hazijafanya kazi, maombi yenu hayajafanya kazi. Tena sio wengine wanaoumia, bali wanaoumia ni mikia nyuma, aka Simba mbovu, ndio wanaoumia. Huu wimbo ni maalumu kwa makolo wote, mikia nyuma. Huu wimbo ni maalumu kwa mikia nyuma wote wanaoumia kwa ushindi huu wa Yanga. Tunajua hakuna shabiki la mkia nyuma FC linalofurahiaga ushindi wa Yanga. Yaani Yanga akishindaga tu basi ujue shabiki la mkia nyuma linaumia. Hata kama halijafungwa lenyewe ila linaumia. Sasa wewe unaumia, umewekwa wewe, umeshenyentwa wewe, ameshenyentwa mtu mwingine, ila anayeumia na kuteseka ni mtoto wa Mo. Yanga raha bwana, anapigwa mwingine, anapigwa mwingine, ila anayelia mwingine. Haya sasa, tunaomba mtuambie mnaumia mkiwa wapi? Mnateseka mkiwa wapi? Tumtume Pacome aje awape pole. Sisi wana Yanga huku kwetu ni burudani, maepo kama yote tunamwagilia moyo kwa ushindi wa leo. Burudani. Tatizo mawazo yenu sio Mungu. Mungu alitupangia sisi Yanga tuingie makundi, lakini nyinyi mlikuwa mnatuombea eti mmekaa na akili zenu timamu eti mnaiombea Yanga isiingie makundi. Nyinyi mmechanganyikiwa eh? Akili zenu zinayumba yumba eh? Nyinyi Yanga ndiyo timu kubwa hapa Tanzania. Sasa wewe unaanzaje kwanza kila Mtanzania ni Yanga, kwa sababu Yanga ndiyo timu ya kwanza kuzaliwa hapa Tanzania. Vingine vyote ni vitoto vya Yanga, ni vidogo vidogo tu kwa Yanga. Hata vifanye nini, Yanga atabakia kuwa baba, Simbilisa atabakia kuwa mama. Viazamu vinani ndo vitoto vinamnyonya Simba. Ndo maana Kolo tumempelekea moto mara 6 mfululizo. Leo Kolo alikuwa anamuombea chizi nani sijui chizi huyu wa Malawi huyu nani alikuwa anamuombea eti atufunge sisi. Huyo uliokuwa unamuombea hajapata hata shoot on target. Kwanza kuanzia hivi sasa naitwa Pacome Dickson Job SIXTONNYTZ, namna hiyo, shabiki la timu ambayo imefuzu kwenda makundi. Ni raha sana, ni raha sana kushabikia Yanga. Yaani nyinyi maombi yenu mabaya hayawezi kufanya kazi kwa Yanga. Yaani mtu yoyote anayoiombea Yanga mabaya, kama huyo mtu ni mwanaume basi ageuke kuwa mwanamke. Kama huyo mtu ni mwanamke basi ageuke kuwa mwanaume, akabonde zege huko. Yaani mabaya mnayotuombea sisi Yanga yanadunda, yanawarudia nyinyi. Sijui mnatuelewa watoto wa Jangwani. Watoto wa Jangwani sasa hivi tunasema tunaringa, tunavimba, tunatamba, sisi Yanga ndo mabingwa, mnaumia umieni. Na ukiwa unachomwa sindano na Yanga ya maumivu, basi usitikisike. Ila ukitikisika sindano inavunjikia kwa ndani, na sindano hiyo unayochomwa na Yanga ikivunjikia kwa ndani, basi unaenda kufanyiwa upasuaji India. Yanga kampelekea moto Silver Strikers, lakini wanaoumia ni mikia nyuma.
Mikia nyuma ni Simba. Wewe ngoja kwanza niwaambie kitu kimoja. Mnajua wewe tafuta shabiki wa Simba yoyote, fika pale muulize hivi, wewe ni Simba au ni Yanga? Atakwambia oh, mimi ni Simba, mimi ni Simba. Tena anajigamba kabisa mbele za watu. Unamwambia hivi, kama wewe ni Simba kweli, nionyeshe mkia. Anakasirika, anakasirika tu. Mwambie inama nione mkia wa nyuma. Lazima akasirika, yaani ni lazima. Ndio maana mimi hawa Simba saizi nawaita mikia nyuma. Likiwa limoja linaitwa mkia nyuma, yakiwa mawili au kuendelea huko yanaitwa mikia nyuma FC. Mikia nyuma hoe.